Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Wanaitwa wachawi wa usiku. Ndiyo, hujasikia vibaya, ni wachawi wa usiku. Ni jeshi hatari sana, ni jeshi la mashujaa wa kike, mashujaa hatari sana wa Urusi, mashujaa hatari sana wa Umoja wa Kisovieti walioitetemesha Ujerumani ya Adolf Hitler. Ni katika miaka ya 1941 kuelekea 42 43 mpaka vita ilipomalizika mwaka 1945. Ni vita ya pili ya dunia. Walikuwa wanawake hatari mno. Wanawake wengi ambao baadaye walikuwa marubani, walikuwa wakisoma physics, walikuwa wakisoma elimu ya anga za juu, walikuwa wakisoma jiografia, walikuwa wakisoma hisabati na chemistry katika vyuo vikuu nchini Urusi na nchi nyingine zilizokuwa zikiunga Umoja wa Kisovieti. Wakati Ujerumani ya Adolf Hitler, Ujerumani ya Kinazi, ilipoamua kushambulia Umoja wa Kisovieti Juni 22 mwaka 1941, Ujerumani ilijichanganya. Adolf Hitler na majeshi yake walijichanganya, wakaamua kushambulia Umoja wa Kisovieti. Ndipo mabinti, ndipo wanawake waliposema kwamba hapana, hawa watu sisi tunawaweza, hebu twende tuitetee nchi yetu. Wakaamua kuingia jeshini. Wakati huo serikali mpya ya Kisovieti ilihitaji wanaume kupigana vita, lakini wanawake pia walitaka kupigana. Wanawake kadhaa, wengi wao wakiwa vijana, waliandika barua kwa Marina Raskova. Marina Raskova alikuwa ni rubani maarufu enzi za Kisovieti. Baadaye Marina Raskova ndiye akawa na jukumu kubwa sana katika kuunda kikosi hatari sana cha marubani wa kike. Marina Raskova alikuwa mwanamke wa kwanza katika Umoja wa Kisovieti kupokea diploma ya urubani. Raskova alionekana kama shujaa baada ya kuvunja rekodi ya safari za ndege za masafa marefu bila kusimama mnamo mwaka 1938. Katika safari hiyo ya kihistoria, Raskova hakutumika kama rubani bali kama mtaalamu wa safari katika kikosi kilichojumuisha wanawake wengine wawili. Safari hiyo ilikuwa hatari sana, na mtaalamu wa safari Marina Raskova alilazimika kuruka kwa miavuli kabla ya ndege kutua kwa dharura. Raskova alitumia siku 10 peke yake katika msitu baridi wa Siberia bila chakula na maji kidogo, na akiitafuta ndege. Ameandika matukio mengi ya maisha yake kwenye kitabu. Shukrani kwa kitabu hicho, Raskova alikuwa maarufu katika Umoja wa Kisovieti. Shukrani kwa umaarufu wa Raskova, wanawake wengi wa Kisovieti waliomba waweze kupigania nchi yao kwa kumfuata Raskova, sio tu kuteuliwa kama wachapakazi au wauguzi, hapana, bali kama marubani, wanajeshi wanaounda jeshi la anga la Urusi. Hatimaye Raskova alifika kwa kiongozi wa Umoja wa Kisovieti enzi hizo, Joseph Stalin. Alimwomba Stalin ruhusa ya kuunda jeshi lake, jeshi la wanawake linalojumuisha marubani wa kike tu. Joseph Stalin alikubali na Raskova aliunda vikosi vitatu vya wanawake watupu: kikosi cha 568, kikosi cha 587 na kikosi cha 588. Na hiki kikosi cha 588 ndo haswa kilikuja kujulikana kama wachawi wa usiku.
Umoja wa Kisovieti ukawa nchi ya kwanza kuruhusu wanawake kupigana. Wakati huo kulikuwa na marubani wengi wa kike, lakini hawakuwa wataalamu au mafundi. Kwa hiyo waliwafunza wanawake ili kuweza kumudu stadi hizo, anasema Reina Pennington. Huyu ni mtaalamu wa historia katika chuo kikuu cha kijeshi huko Norwich, Marekani. Wanawake hawa walishiriki katika operation hatari sana, wakiwa marubani, wakiendesha ndege za mashambulizi MiG-27 na nyinginezo. Walileta kizungumkuti duniani. Wanawake katika vikosi hivi walianza kujifunza ndege aina ya Polikarpov Po-2. Ndege hii ya zamani iliundwa mwaka 1928. Kawaida ilitumiwa kwa mafunzo na kunyunyizia dawa katika kilimo. Polikarpov Po-2 huufanya mwili kuwa dhaifu na mwepesi. Chumba cha marubani kiko wazi, hivyo marubani hawana ulinzi dhidi ya baridi ya usiku. Huwezi kushambulia na ndege hiyo wakati wa mchana kwa sababu ni hatari sana. Kwa sababu ndege hiyo haitumiki wakati wa mchana, ndio maana wanawake hawa wakawa wanafanya mashambulizi wakati wa usiku. Ndege haikuwa na silaha au bunduki na haikuweza kukabiliana na ndege za Ujerumani. Kwa hiyo ndege hizi zinaweza kutumika usiku tu na zinaweza kubeba mabomu machache, anasema Pennington. Kwa sababu hawakuweza kuwa na zana za kuwasaidia kulenga shabaha kwa uhakika, marubani wa kikosi cha 558 walifanya operesheni za hatari sana. Walipokaribia eneo la kushambulia, walizima injini zao ili waweze kupaa kimya kimya. Kwa wakati ufaao, waliwasha moto ili kutoa ishara kwa rubani mwenzake ni wapi wanapaswa kurusha bomu, na moto huo pia ulifichua mahali walipo askari Wanazi. Misheni zao zilikuwa ngumu kwa sababu Wanazi walitumia taa kubwa za kung'aa kutatiza shabaha zao, na vile vile silaha za kuzuia ndege ziliwatatiza. Kwa kuwa ndege za Polikarpov Po-2 hazikuwa na ulinzi, mara nyingi zilishika moto. Jukumu la wachawi wa usiku sio tu kutupa mabomu na kusababisha vifo na uharibifu. Jukumu lao lilikuwa pia kuwavuruga wanajeshi wa Ujerumani ambao walikuwa wakifanya mazoezi siku nzima, anaeleza Debo Land. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kuwaondolea Wajerumani usingizi kwa kuwalazimisha kufanya kazi usiku kucha ili kesho yake wawe wamechoka. Tofauti na wenzao wa kiume, kikosi hakipumziki kuvuta sigara wala kunywa chai. Wanapotua tu wanajaza mabomu na kuruka tena. Marubani wa kike wakati mwingine wanaweza kuruka hadi mara 15 usiku wakiwazidi marubani wa kiume kulingana na ripoti. Kama alama ya heshima kwa huduma yao, kikosi cha 558 cha wachawi wa usiku kilipandishwa cheo na jeshi la anga. Kikosi hicho kilikuja kujulikana kama 46 Guard Knights Bomber Regiment. Beshankaya pia alipewa tuzo na wachawi wengine wa usiku pia walipokea tuzo hiyo ya kifahari. Marubani 23 wa kike walipokea tuzo ya mashujaa wa Umoja wa Kisovieti, tuzo ya juu kabisa enzi hizo katika Umoja wa Kisovieti. Ni wachawi wa usiku. Eti ni wachawi wa usiku. Ni ubunifu tu. Ubunifu uliwazidi maarifa Wanazi. Wakaundiwa jeshi hatari sana la wanawake, likawapeleka puta puta. Yawezekana kule kwenye kabati bado Putini ana silaha nyingi sana.
Marubani hao wa kikosi cha 558 walifanikiwa kuangusha tani 23,000 za mabomu kwenye maeneo ya Ujerumani. Si haba, ilikuwa ni hatari sana. Tani 23,000 za mabomu walizidondosha. Wakawa sehemu muhimu katika vita ya ushindi ya Umoja wa Kisovieti dhidi ya jeshi la Wanazi katika vita vya pili vya dunia. Imebaki kuwa historia.